Mimi kama hakimu Brighton Bruno Mwageni ninakuhukumu Adamu Chipungahelo kwa kosa la kubadilisha vibaka, walevi, malaya na makahaba, kwa kuwa hiyo kazi uliyoifanya sio ya kwako, ni kazi ya polisi, hivyo umeingilia majukumu. Nimejaribu kuangalia mashahidi wa pande zote mbili, lakini kwa mashahidi wa upande wako ushahidi wao haujajitosheleza. Hivyo kutokana na kifungu namba 92 ambacho tulikifanyia marekebisho mwaka 2024 mwezi wa 6B, ninakuhukumu Adamu Chipungahelo hukumu ya miaka 3 gerezani pamoja na siku 14.
Kweli?
Kweli jamani.
Mchungaji kwa ajili ya kubadilisha vibaka,
Yaani hata nafasi ya kujitetea hamna.
Hata nafasi ya kujitetea hamna.
walevi.
Walevi watu walikuwa wanakunywa pombe, watu walikuwa wanaiba,
Mbona sio kosa la kusema mtu kumhukumu miaka yote hii? Wachungaji kazi yao nini?
Kwani kazi ya kubadilisha wezi, walevi, waovu, vibaka hivi jamani ni kazi ya nani?
kuvuta bangi,
Si ni kazi ya mchungaji?
Jamani, hawajatenda haki, hawajatenda haki,
Nimeshangaa.
hawajamtendea haki.
hawajatenda haki
Kwa hiyo ndio
Sasa
na nidhamu.
zawadi ya kuwa mwema, ndio hii sasa zawadi ya kuwa mwema.
hapa jamani, naona twende moja kwa moja kanisani tukafanye
Twende kwenye maombi, tukafanye maombi.
Mungu anaweza akafanya
maombi, Mungu abadilishe. Twendeni.
Mungu anaweza.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Inaumiza sana.
Jamani wakubwa, kama nilivyoweza kuwaita, japokuwa nimewaita kwa dharura, nimejaribu kuwapigia simu ya dharura, lakini nimewapigia hii simu kutokana na jambo ambalo limetimia leo. Najua ni jambo ambalo lilikuwa linawaumiza vichwa sana, na wengi mlikuwa mnajaribu kuangalia huyu mtu tutamkamatia wapi.
Mheshimiwa.
Bwana, kansubiria kwenye gari, kansubiria kwenye gari, nitakupigia simu, nitakupigia simu. Nitakupigia simu. Lile jambo kwa namna ambavyo liliweza kuwasumbua na mimi leo nilivyoweza kulimaliza, naona kama nimelimaliza kirahisi sana kutokana na namna ilivyoweza kutusumbua hata siku za nyuma. Kiukweli ni jambo ambalo cha kwanza kabisa nimshukuru mkuu hapa, nimshukuru mkuu hapa Bwana Vurugu Ackson kwa kuweza kunikabidhi hichi, najua nitatekeleza mambo mengi sana. Lakini pia Mtindo, hongera yako sana, hongera yako sana, hongera yako sana, hongera yako sana, lakini sana.
Safi sana. Safi sana, hongera sana.
Hongera kubwa sana, lakini pia ziende kwa mchungaji. Wachungaji kama wasafi sana, wanatoa ushirikiano, wanatoa ushirikiano.
Safi sana. Safi sana.
Ili tuweze kumkamata yule, wachungaji walikuwa ni lazima.
Lazima washiriki
Lazima wawepo.
Na kupongeza sana kwa sababu moyo wangu umefurahi sana.
Sana sana sana.
Yaani yule mtu najua tu hela yangu haijaenda bure. Hela yangu haijaenda bure.
Haijaenda bure.
Maana yule mtu alikuwa anaongea sana, alikuwa anajifanya ana mdomo. Mara sijui bandari, mara sijui nini. Utafikiri bandari yenyewe anajua. Yaani hajawahi hata kununua t-shirt na ikapita pale kwenye bandari. Lakini ana midomo, yaani kuna wachungaji wengine wanauzi. Nimefurahi sana leo, nimefurahi sana kwa kazi nzuri.
Na mimi ili kukata mzizi wa fitina kabisa, kwa sababu Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie wapi?
Usoni.
Usoni. Leo nimemchinja kikatili sana pale.
Safi sana, hajajua anapambana na vurugu Ackson hapa.
Mpaka Eh.
Unajua bwana, kuna wachungaji bwana
Safi sana, nawapongeza sana.
Eh.
wanaibuka ibuka tu, wanaibuka hawana hata lile, yani wanaibuka ibuka, unajua wadogo wadogo hawa.
Ehe. Nyinyi ndio wachungaji, nyinyi ndio wachungaji.
Naona kabisa safi sana,
Kunywa soda mchungaji, kunywa soda
Mnafanya kazi nzuri sana.
safi sana.
mchungaji. Kunywa soda, kunywa soda.
Ngoja ni alikuwa hajamfahamu Katindo.
Ya.
Alikuwa hajamfahamu Katindo.
Safi sana.
Ameongea sana kuhusu Katindo, alikuwa hajamjua Katindo.
Kila ibada ilikuwa kila ibada
Kuisha kazi. Kuisha kazi.
Safi sana.
Katindo, Katindo, Katindo.
kila ibada.
Nawapongeza.
Sasa.
Lakini leo habari yake imeisha kwa sura kama hiyo.
Safi sana.
Safi sana.
Na kwa jeuri zaidi, kwa jeuri zaidi najua tulikubaliana.
Lazima niwaongezee kiasi kidogo, lazima.
Tulikubaliana tumpige hata miaka 2 mpaka uchaguzi ufanyeje? Upite, ili hapa katikati tutulie kidogo. Lakini mimi pale nimepiga miaka 3 na siku 14.
Safi sana. Hongera sana. Hongera sana.
Safi sana.
Yaani miaka 3 na siku 14.
Maana yake hawa hongera sana wachungaji ambao wanaibuka ibuka kazi vizuri sana.
Shika kwanza na hii. Shika kwanza na hii hapo kidogo. Shika kwanza na hii.
Unajua bwana, hata mimi nilikuwa na ujenzi. Nilikuwa fikiri lazima nimalize hili swala ili ujenzi wangu na mimi kule uweze kufanyeje? Kukamilika. Nilijua kiongozi hapa hawezi akanifikiria kama
Nimefurahi sana, moyo wangu umetulia.
Utafanya kitu cha ovyo kule.
Moyo wangu
Jamani, twende tu enjoy. Ili swala naona tu enjoy. Ili swala naona limeisha kwa sura.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, mimi nashangaa sana washirika wenzangu. Mchungaji wetu eti amehukumiwa miaka 3 na siku 14 kwa kosa tu la kuwabadilisha vibaka, wavuta bangi, walevi, waliokuwa na vaa kahaba, kuwabadilisha. Eti jamani, ndio kosa hili? Na ndio kosa hili?
Hapana. Hapana, hili sio kosa.
Hapana, nashangaa.
Mbona tunaona kabisa.
Alafu hajapewa hata muda wa kujitetea.
Basi mimi naona hapa kilichobaki mtetezi wetu ni Mungu, sio mwanadamu. Hatuna mtetezi mwingine. Moja kwa moja tuingie kumwomba Mungu ili abadilishe hii hali na nchi.
Inaumiza sana